Kristo. Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba, Askofu wa Bagamoyo, Mhashamu Askofu Pendwa Sister Vestina Tibenda na masista wa Karmeli wa Misionari wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, provinsi ya East Africa. Wapendwa mapadri, watawa na nyinyi nyote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu na Kanisa la Tanzania tuna mambo mawili matatu tuseme. La kwanza, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa shirika hili la masista wa Karmeli kwa utume wao hapa Tanzania. Masista wa Karmeli wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali hapa katika kanisa letu la Tanzania. Kutaja majimbo machache au baadhi ya majimbo ambayo wanafanya, kama sio yote, jimbo la Tanga, jimbo kuu hili la Dar es Salaam, jimbo la Musoma, jimbo la Bunda, jimbo la Mwanza, Kahama na Mbeya. Sijui kama nimesahau. Na Bagamoyo sasa Okay, na Bagamoyo. Na tunaosubiri Lindi. Na tunawashukuru sana kwa utume wenu na kwa yote ambayo mnafanya. Karama zenu zinawagusa wengi. Ushuhuda wenu kama masista wa misionari, kwa kazi zenu mbalimbali mnazozifanya, mnaendelea kumshuhudia Kristu. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa mashujaa, kuishi karama zenu hasa ya kuwa misionari. La pili, ningependa sasa nichukue nafasi pia kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa ambao umewafikia nyinyi kama shirika. Kama wengi walivyozungumza, kupoteza watawa wanne kwa mara moja na mfanyakazi wenu dereva sio jambo rahisi. Tunaelewa ilivyo ngumu kwetu sisi huko majimboni, unapoondokewa na mtawa mmoja au padi, kwa namna gani tunapata mahangaiko, lakini tunaelewa kwenu nyinyi sasa watawa wanne kwa mara moja. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa, Baraza la Maaskofu, tungependa kuwapa pole na tunamwomba Mungu mwenyewe aendelee kuwapa faraja na aendelee kuwapa nguvu. Lakini tukiunganisha na hilo la pole, tunaelewa kwamba kifo kawaida inakuja ghafla kama ilivyowakuta hawa ndugu zetu. Kwa hiyo tunakumbusha na maneno ya mwinjili, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu daima ziwe zinawaka. Katika picha zinazosambaa baada ya msiba huu, tunamwona moja ya picha hizo mkuu wao huyo Sister Maria Lilian Kapongo amejifunga kikoi au kitenge kiunoni. Tunaamini ni ishara ya utayari na ishara ambayo kwamba muda wote alikuwa tayari kuwaongoza hawa ndugu zake. La mwisho ni mwaka wa matumaini, kama nyinyi wenyewe mlivyokuja hapa mbele na kueleza, mwaka wa jubilei. Tunaelewa ni msiba mzito, lakini sisi ni Wakristo. Masista wenu walifariki mara baada ya sherehe ya kutukuka kwa msalaba, ambapo Kristo mwenyewe alishinda kifo pale msalabani. Tunaomba tuangalie kwa matumaini katika hayo. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Teresa wa Avila, ambao nyinyi watakatifu wa shirika lenu, kila mmoja kwa wakati na mahali walipofariki, simulizi zinatuambia kwamba harufu kubwa ilizaliwa katika konventi ile.
Harufu kubwa sana, harufu ya waridi, harufu ya kumpendeza Mungu. Kazi nzuri ya watawa hawa ziendelee kuwa harufu nzuri katika shirika lenu. Tertullian, mwanateolojia maarufu wa karne ya pili na ya tatu, anasema kwamba damu ya mashahidi ni mbegu ya kanisa. Watawa hawa ni wa kwenu, lakini watawa ni wa kanisa. Vifo vyao vyo damu ya umisionari katika kanisa letu la Tanzania. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Basi tutoe pole zetu. Kama kuna maaskofu wengine wametaka kutoa mkono wa pole pia watumie nafasi hiyo. Karibuni.